Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na somo ambalo tuko nalo viwanjani siku hii, tunaangalia manabii wa uongo. Ina maana ukisikia manabii wa uongo, kuna manabii wa kweli. Lakini utajuaje manabii wa kweli na manabii wa uongo? Ama utaweza kutofautishaje? Kwa sababu kipindi hiki tunapozungumza manabii ni wengi. Kila siku kunapokucha kuna mtu ambaye anazuka mahali kwa kudai kwamba yeye pia ni nabii. Na hiyo yote maandiko yametuonya. Hebu nisomee Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 aya yake ni ya kwanza.
First John chapter 4 verse 1.
Tunataka kuangalia manabii wa uongo na mafundisho yao. Utawatambuaje? Maana wamejaa. Inasemaje andiko?
Biblia inasema, wapenzi, siamini kila roho,
Naam, andiko linasema wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Kwa hiyo andiko linasema ni kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Andiko lijasema watatokea duniani. Yohana anapoandika anadai kwamba manabii wa uongo tena ni wengi wameshatokea duniani. Yaani ina maana kipindi hiki ambacho tunaishi manabii wa uongo wamejaa. Sasa utawatambuaje? Kwa kutumia maandiko. Maana mtu atasimama aseme, unajua mimi nabii, nimeonyeshwa, nimeambiwa, nimefanya, lakini hujamchunguza kwa maandiko. Ndio Yohana anatushauri anasema, wapenzi, tena anatumia jina nzuri sana, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, maana manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo kipindi tunachoishi ni kipindi cha hatari. Kwa nini? Manabii wa uongo wako duniani. Na unajua kabla ya Yohana hajazungumza, Yesu alikuwa ameshaonya wanafunzi wake zamani. Mwalimu wangu, Yesu alikuwa ameshaonya wanafunzi wake zamani.
Labeki
Soma kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 3.
inasema, hata alipokuwa ameketi mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Naam. Sawa? Sasa wanafunzi wamemfuata Yesu, wanamuuliza Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini
Nao ni nini dalili ya kuja kwako
na ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Yesu akawajibu aje?
Yesu akajibu akawaambia,
Na usikilize mkaaji wa Junction. Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye.
hata Yesu anatuambia jioni ya leo, uangalie sana mtu asikudanganye. Kwa nini? Maana Yesu alitambua kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi, mwalimu wangu.
Safi.
Ndio sababu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Hilo jambo pia Paulo amelizungumzia Wathesalonike, mwalimu wangu. Tunarudi Mathayo, ndio tumeanza, tunaweka ground breaking, mwalimu wangu. Kitabu gani kile? Wathesalonike wa pili 2 aya yake ni ya 3. Yesu alitambua kwamba kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi. Ndio sababu anatushauri anasema angalieni mtu asiwadanganye. Ukae ukijua hiyo, soma.
Anasema 2 Thessalonians 2:3, mtu haya yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Sawa? Kwa nini? Kwa hiyo maandiko yanazungumza, anasema Paulo anapozungumza anasema pia kipindi cha hiki kitakuwa ni kipindi cha madanganyo. Ndio maana Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Paulo anasema madanganyo yatakuwa ni mengi kipindi cha mwisho. Sasa swali tunauliza, haya madanganyo yataletwa na nani? Mwalimu wangu tuko pamoja?
Tuko pamoja?
Madanganyo haya yataletwa na kina nani? Ama yataletwa na nani? Enda kitabu cha Yeremia 14, nipe andiko lake la 14. 14, 14 Yeremia.
14:14 kitabu cha nabii Yeremia inasema, hao manabii
Ndio Yesu anasema hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu,
wanatabiri uongo kwa jina langu. Si wanasema Yesu ameniambia, Yesu amenionyesha, Yesu amesema. Maandiko yanasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
mimi sikuwatuma,
Anakataa, hajawatuma.
Wala sikuamuru,
Anasema hata hajawaamuru, anasema hata hajasema nao.
wala sikusema nao. Wanapenda unabii wa maono ya uongo
Kumbe wanawapatieni unabii wa maneno ya uongo
na waaguzi wa neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Unaona, maandiko yanasema hao manabii kumbe ndio wanakuja kudanganya wanadamu. Kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi, na yataletwa na kina nani? Yataletwa na manabii wa uongo. Sasa swali ni moja, hao manabii wanapoleta mafundisho ya uongo tutawatambuaje? Mwalimu wangu, hebu soma kitabu cha Ufunuo, sio Ufunuo, kitabu cha Isaya 8 anzia andiko lake la 20 hapo kwanza.
Labeki inasema
Tutatambuaje hao manabii wa uongo? Maana amekuja duniani na ameleta vituko duniani. Soma.
8:20 Isaya, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Maandiko anasema ukitaka kujua nabii wa Mungu ama nabii wa uongo unampima na nini? Sheria na kitu gani kingine?
ushuhuda.
Na ushuhuda. Soma.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili ambayo ni Biblia, hapana nini?
bila shaka kwa hao hapana asubuhi
Kwa hiyo ndio utambue mafundisho na ujue manabii wa uongo, ni uangalie kama wanafundisha na Biblia ama wafundisha na Biblia. Ukipata nabii anasema nimeonyeshwa, nikafanyiwa, nikafanyiwa, lakini hajasoma andiko lolote mahali popote, ujue huyo ni mkora tena ni tapeli. Na huyo siku ya mwisho Mungu anakuja kumtia motoni, mwalimu wangu.
kabisa.
Na yeyote ambaye atakayefuata nabii kama huyo, Yeremia 14, soma andiko la 16. Yeyote atakayefuata atafuata nabii wa uongo kama huyo, hata naye motoni, kulingana na maandiko. Soma hiyo.
Yeremia 14:16 1 2 1 2 14:16 inasema, na watu hao waliopewa unabii na wao
14:16 Yeremia inasema sasa yeyote ambaye atakubali unabii wa hao manabii wa uongo, maandiko anasema watu hao waliopewa unabii na wao katika Yerusalemu mpya hawataingia.
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
Maandiko anasema kama yeyote, hata mkaji hapa, kama utakubali mafundisho ya manabii wa uongo, siku ya mwisho ujipange, hakuna mahali unaelekea, ni motoni unaenda. Kwa hiyo lazima tuchunguze tupate kujua usahihi wa maandiko vile anasema mwalimu wangu. Lakini sasa hebu soma kitabu cha Ufunuo 16 aya yake ni ya 13, mwalimu wangu. Ama manabii pia kuna vitu ambavyo wanakuwa navyo. Tunaenda polepole mahali kuna mahali tunaelekea mwalimu wangu.
Taratibu inasema 16:13 Revelation, nikaona roho tatu za uchafu
Polepole tu. Maandiko anasema Yohana Patmo aliona roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura
Hizo roho tatu za uchafu zilifanana na vyura.
zikitoka katika kinywa cha yule joka
Kwa hivyo hizo roho tatu za uchafu zilitoka katika kinywa cha yule joka, na joka ni nani? Ni Shetani, Ibilisi maruhun.
Shetani, na katika kinywa cha yule mnyama,
Kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na kinywa cha yule nabii wa uongo. Soma.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani.
zifanyazo ishara.
Hapo sasa, kumbe hizi roho, mwalimu wangu, zinazofanana na vyura ndio zinafanya nini?
Ishara
Ndio sababu unaona saa hii wanadamu wengi wamedanganywa, na wanadanganywa kwa sababu gani? Wamekubali kudanganyika. Wanaambiwa kuja upokee miujiza wako, ngurumo ya miujiza, moto kutoka mbinguni, sijui kitu gani. Hiyo yote maandiko yanasema inaletwa na roho tatu za uchafu ambazo zinafanana na vyura. Sasa lazima ujiulize, chura tabia yake ni gani? Tabia ya chura ya kwanza ni ya kurukaruka, mwalimu wangu.
kabisa.
Tabia ya kwanza ya chura ni ya kurukaruka, mwalimu wangu. Yaani unadhani anaenda hivi, kumbe ni anaenda hivi. Chura tabia yake ni ya kurukaruka. Tabia ya pili ya chura ni ya kupiga makelele, mwalimu wangu. Utapata ni chura wawili, lakini watapiga kelele hapo, utashangaa ni chura milioni 1. Siku moja Wachina walikuwa wanatengeneza barabara sehemu fulani, mwalimu wangu.
Naam.
Wachina hao walipokuwa wanatengeneza, wakapatia jamaa tenda fulani, akamwambia, maana wale wanakula paka chura, panya, yote hiyo vitu vya ajabu sana. Wakamwambia, bwana, tunatafuta mtu atakayetuletea chura wakula. Jamaa akamwambia, mimi najua hapa kwangu wako wengi, nitawalete. Akauliza kama wangapi? Nafikiri hamna kama 5,000. Jamaa akajua hela hizi mwalimu wangu zinakuja. Akaenda kuamka asubuhi mwalimu wangu kwenda kutafuta chura, akapata chura wawili peke yake. Kwa nini? Ni wa kupiga kelele. Kwa hivyo roho hizi za uchafu ambazo zinatoka kwa manabii wa uongo, hizi roho ni za kupiga kelele. Kazi yake ni kupiga kelele, kupiga kelele. Na tabia ya tatu ya chura, hana makao maalum, yani yeye hukaa mahame mahame, kuhama kuhama, mwalimu wangu. Sasa tabia hizi, maana tunaona maandiko yanasema zinafanya ishara. Ulimwengu wa sasa umeweza kutekwa kwa sababu hiyo.
Watu wanaamini miujiza kuliko kuamini ujumbe ambao Yesu amewapatia mwalimu wangu. Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Ndio sababu unaona watu wanasema kuja upokee muujiza wako, ribaseka na washinde. Hiyo ni lugha ambayo inaletwe na manabii wa uongo, maana anazungumza kitu ambacho hata yeye mwenyewe hawezi akakumbuka ama akajua mwalimu wangu. Maandiko anasema yeyote ambaye atazungumza lugha kama hizo hata mbinguni hawezi ingia. 33:19 mwalimu wangu, kitabu cha Isaya.
33:19 Isaya.
15 ama 19, hapo hapo tu.
Wanasema lugha za malaika mwalimu.
Hakuna lugha ya malaika hapo. Malaika kwani mwalimu wangu ngoja kwanza. Ati lugha za malaika. Kwani malaika anapozungumza, soma Luka mwanzo, Luka 1 anza aya yake na 26. Kama ni lugha ya malaika, malaika alipokuja kwa Mariamu alimzungumzia aje? Libasaika na baboshinde. So kama alizungumza ni kitu gani? Soma.
Smatika na Airtel inasema Luka 1:35.
Hiyo hatari.
Hatari sana. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu.
Libasaika na baboshinde.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Kwa hiyo malaika anazungumza lugha ambayo Mariamu anafanya nini?
Anaelewa.
Anaelewa kabisa. Na ndio ukianza aya yake ni ya 26, malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia salamu uliyepewa neema. Ina maana kwamba alielewa lugha ambayo alikuwa anazungumziwa. Enda kitabu cha Wakorintho mwalimu wangu.
Wakorintho.
Wakorintho ni wa kwanza.
Naam.
14:27 kama sijakosea.
Ndio hiyo hiyo mwalimu wangu.
Angalia, hizo ni roho za mashetani. Maandiko yanasema zinatumika na manabii wa uongo. Manabii wa uongo wote wanazungumza lugha ambazo hata wao wenyewe hawezi akaelewa. Soma.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Maandiko yanasema kama mtu akinena kwa lugha au wangapi?
wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na fasiri.
Tena alafu sasa swali ndio hili mwalimu wangu.
Naam.
Maandiko yanasema mtu akinena kwa lugha wanene wangapi au wangapi?
Wawili watatu, si zaidi, zamu kwa zamu.
Tena tena. Lakini saa hii manabii wa uongo wamekuja wakadanganya watu, wakawaambia ukitaka kujua kwamba uko na Roho Mtakatifu lazima uongee kwa lugha. Ukienda kanisani unapata watu kanisa nzima watu 2000, mwalimu wangu, ni kelele huko ndani. Si Paulo anazungumza hapo, wakiingia utapata ni kuna wazimu hapo ndani.
Kabisa, ndio kabisa
Unaona watu ni 2000 na kila mtu ako kwa ukuta, mwingine anapiga ukuta ngumi pa, naona uwepo wa Mungu, lakini si uwepo ameumia mkono. Mwingine huko anaanguka chini, mwingine anagaagaa chini. Kwa nini mwalimu wangu? Wameshikwa na roho za chura, si Roho Mtakatifu, ni roho za chura ambayo tulisoma pale katika Ufunuo mwalimu wangu.
kabisa,
Maandiko akasema ni roho za mashetani ambazo zinafanya ishara. Kwa hivyo ukitaka kutambua tabia ya manabii wa uongo unaangalia katika lugha, na Mungu akasema hizo lugha, wale ambao wanazungumza lugha ambazo haziwezi eleweka mbinguni hawaingii. 33:15 kitabu cha Isaya.
tayari sana.
Hatari sana mwalimu wangu. Manabii wa uongo wamejaa duniani na wanatapeli watu duniani. Soma
Isaya 33 verse 19. Mpya verse 15.
15 mwalimu wangu.
Ni yeye.
Soma 19.
Oh, 19. 33 verse 19. Inasema hivi, tuko hapo.
Soma.
Hutawaona watu wale wakali
Mungu anakuambia usikilize. Kama wewe unazungumza kwa malugha hapa duniani na hujui zimetoka wapi. Wengine wanaongea Kichina, wengine Kikongo mwalimu wangu.
kabisa.
Lakini unasikia anasema ni lugha ya malaika na anabadilisha mpaka sauti. Bwana anataka kusema. Go, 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 go. Lakini akiwa kwake mwalimu wangu akiomba chai, anaomba kwa lugha nzuri, akiomba mke wake, mke wangu naomba chai. Yaani ananyenyekea, dume limenyenyekea mwalimu wangu ndio apate nini?
Chai
Chai. Lakini hiyo lugha ambayo anazungumzia huko haizi thubutu. Akijaribu naomba chai atachomwa na hiyo chai kwanza.
mke atamfukuza yako.
Ndio waendelee. Soma andiko.
Nasema watu wa maneno magumu
Maandiko yanasema utaona watu wale wenye maneno magumu usioweza kuwafahamu.
usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni kigeni usioweza kuelewa nayo.
Kumbe ni lugha ya nini? Hata ukiuliza hii inazungumzwa huko mwalimu wangu. Ukienda nilipata kanisa moja inaitwa Legio Maria. Legio Maria wanazungumza lugha zingine unasahau. Mathayo, Mathayo, Mikaeli, Mikaeli. Yaani kama chura kabisa mwalimu wangu. Na wanasema kwamba amepokea Roho Mtakatifu. Ala, ukipokea Roho Mtakatifu unaongea hivyo? Hapana. Huwezi ongea kwa jinsi kama hiyo mwalimu wangu. Na anasema ukipokea Roho Mtakatifu lazima uanguke chini mwereka. Matendo mwalimu wangu 2. Aya yake ni ya kwanza, taratibu ukiteremka chini mwalimu wangu.
Lazima waanguke.
Anasema ukipokea Roho Mtakatifu unaongea kwa lugha zingine, tena lazima uanguke chini miereka. Hiyo kitu hakuna kwa Biblia bwana. Mbona watu mkubali kudanganywa hivi?
Hakuna vitu kama kwa Biblia, soma.
Hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja.
Sawa.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Sawa. Alafu
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, kila mmoja wao.
kama Wapi? Soma.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wote alafu Mwalimu, kuna mahali umeruka. Walipopokea Roho Mtakatifu, kila mmoja akaanguka nyuma, soma sote na kiti chake.
Sioni, labda nirudie tena.
Hebu rudia tena.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine Kwa hivyo walipojazwa Roho Mtakatifu, mwalimu wangu, hawakuanguka chini, si ni kweli?
kama Roho alivyojalia kutamka. Naam, hawakuanguka,
Lakini sasa hivi watu wakipokea Roho Mtakatifu wanafanya nini?
wanaanguka.
Huyu Roho ambaye anaangusha watu chini ni nani? Maana ukipokea Roho Mtakatifu huwezi ukaanguka chini, mwalimu wangu.
Naam, ndio huyo
Ezekieli 2:1 sijui. Ezekieli 2:1.
inasema. Akaniambia, mwanadamu,
Sikiliza hapa, Ezekieli anaambiwa mwanadamu,
simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Sawa.
Na aliposema nami, Roho ikaniingia,
Aliposema nami, Roho ikaniingia,
ikanisimamisha.
Ezekieli alipopata Roho, mwalimu wangu, hakuanguka chini, soma sote. Alipoingia Roho Mtakatifu alifanya nini?
Alisimama.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikuingia unastahili kufanya nini, mwalimu wangu?
Unafaa usimame.
Unafaa usimame. Si ni maandiko yanasema? Sasa hao ambao wanapokea Roho Mtakatifu na wao hawapokei wenyewe, mwalimu wangu, hawataki.
Hawataki.
Hao wanaopeana ni kama wako nao kwa mfuko.
Naam. Ndio.
Huwa hawaanguki. Wao na wacheza vinanda na watu wa kamera huwa hawapokei Roho Mtakatifu na maasha.
Na maasha.
Hao wengine wote ndio wanapokea Roho Mtakatifu. Wakati anakuja anasema nabii uongo, watu wanaanguka chini, mwalimu wangu, ni kama vile mende amepuliziwa udumu, mwalimu wangu, sijui kama unanielewa.
Hatari sana.
Wote wanaanguka chini. Huyu roho ambaye anawabwaga chini ni yupi? Maana Roho wa Mungu akikuingia, maandiko anasema anakusimamisha. Lakini sasa hivi watu wakipokea roho wanaanguka chini. Ni roho yupi? Maandiko akasema ni roho wa chura, mwalimu wangu.
Naam.
9:17 Marko. Ni roho wa chura, mwalimu wangu.
Marko 9:17.
9:40, 9:17. Unasikia mtu anasema nimeenda nikapokea Roho Mtakatifu. Ulijuaje ulipokea Roho Mtakatifu? Kwanza nimeongea kwa lugha, pili nilianguka chini. Ala, hii sasa inakuwa namna gani? Mimi nilidhani ukisema ukipokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikusimamisha. Unapata mtu ameenda kanisani na suti yake nzuri ama kwa crusade, mwalimu wangu.
Naam.
Roho Mtakatifu anapoachiliwa, mtu anarudi nyumbani longi imeraruka, amechakaa, anaulizwa na watoto, dadi, kwani imekuwaje leo? Unajua nilipokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kaanguka chini ukararukia nguo. Huyo ni Roho Mtakatifu wa saa ngapi huyo? Soma andiko, mwalimu wangu.
Mark 9:17 inasema, mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Inasema Sawa, Kwa hivyo huyu kuna kijana alikuwa na pepo nini?
Bubu. Kila mpaka hapo
Kila mpagapo huyu kijana
humbwaga chini pwata, Humbwaga chini, naye hutoka povu.
ati anafanya nini? Kwa hivyo yule roho, mwalimu wangu, akimuingia roho mchafu, roho wa chura, akimpagaa tu kijana anafanya nini?
Anaanguka chini kabisa.
Alafu anatoa povu, si ni kweli? Saa hii ukiangalia manabii wa uongo, anza Kanyari, kuja Manyuru, kuja Owuor, sijui nani, wakipokea watu Roho Mtakatifu, unapata watu wanaanguka chini. Wakianguka chini, unapata wengine wanatoka povu. Tutaonyesheni video ya hapa Ezekiel anapopatia watu Roho Mtakatifu, mwalimu wangu.
Naam.
Mtu anakaa kama vile maandiko amesema, ameanguka chini na anasema unaona amepokea Roho Mtakatifu, na sasa hiyo anatoka povu. Tutaelekea kwa video hapa. Huyo ni roho wa shetani, ni roho wa chura, si roho wa Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo manabii wa uongo ndio wamekuja kudanganya watu. Na unajua kitu wanachofanya, wanaenda wanachukua majini, mapepo, mwalimu wangu.
Naam.
Alafu hao mapepo ndio wanarushia watu. Ukipata utapata mtu ameweka pete kubwa kwa kidole, pete ya green na ya purple ameweka pale. Ameweka kwa mkono huu pete zimejaa, mkono huu pete zimejaa. Akifanya hivi, mwalimu wangu, watu wanaanguka chini. Si tumeona hiyo, mwalimu wangu? Ndio sababu unaona shetani anajaribu kudanganya watu wengi, mwalimu wangu.
Kabisa. Naam.
Na hiyo maandiko imetukataza. 17:7 kitabu cha Walawi, mwalimu wangu.
17:7 Walawi.
Tunaweka gia namba 2, sijali, pole pole tu.
17:7 kitabu cha Walawi, mwalimu wangu.
Leviticus.
Sikiliza mtu wa Mungu, usije kukubali kudanganywa, usikubali kabisa. Manabii wa uongo watawapotezeni kabisa. Soma mwalimu.
17:7 Leviticus inasema wala
Sikiliza mtu wa Mungu, maandiko yanasema wala
hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
hawatatoa sadaka zao kwa kina nani?
Majini ambao wafuata ili wafanye usharati nao.
Ehe. Soma.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao baada ya kizazi.
Sheria hii kizazi. Kwa hiyo Mungu anakataza watumishi wake, watu wake kuwa na ushirikiano wa kina nani, mwalimu wangu?
Na majini.
Na ndio sababu naona manabii wa uongo wote wanatumia mapepo, mwalimu wangu, wanatumia majini.
Na kabisa.
Nasikia anakuambia ukitaka shida ishe kwako, weka maji kwa gilasi, somebody say amen. Anaanza kulialia pale, mwalimu wangu.
Naam.
Ukiweka maji kwa gilasi, weka chumvi ndani yake, somebody say amen. Na mtu unaona anaamini.
Hey.
Koroga vizuri, nyunyiza ndani ya nyumba yako, utakuwa salama.
Hey.
Ni mapepo unaongeza kwa nyumba, tusidanganyane. Kwani mwalimu wangu, ala chumvi na kung'oa pepo wapi na wapi?
Hey. Hey. Ndio na chumvi ni chakula, maji ni ya kunywa.
Kwa sababu unaona maandiko yanasema watu wa Mungu usije kukubali kudanganywa. Ndio ukiangalia watu wanadanganywa, unaona wanabii wanakuja paka kwa uongo, paka kwa ma TV. Wote ambao wameshikwa na ugonjwa, unaambiwa nabii mkubwa ako mahali fulani anaombea watu, utapokea muujiza hata kwa TV. Mwalimu wangu, unaambiwa ukiwa mgonjwa shikilia TV.
Naam.
Ukienda kwa nyumba unapata bwana ameshikilia TV, si ni kweli?
Eh.
Alafu mkono shika mahali unaumwa, anashika tumbo, si tumbo ndio linamuuma.
Eh. Eh.
Alafu mguu funga mlango, mtu anakaa hivi kwa nyumba. Sasa unashindwa imekuwa kwaje hapa?
Eh. Hatari sana
Mapepo. Mwalimu wangu, sika unanielewa?
kabisa.
Mungu anakataza watu wa Mungu wasikuwe na ushirikiano wowote na mapepo. Hata Qur'ani imesema. Mwalimu wangu, nipe 2:14 Qur'ani.
Eh.
2:13 anzia pale.
Kiza bin Arabia, kitabu
Na unaona hii yote mwalimu wangu inatumika pande zote. Wale ambao wanasema nimeokoka Yesu ni Bwana, na wale ambao wanasema sisi hatuwezi kuwa Wakristo, sisi ni Waislamu. Lakini ukiangalia mapete yamejaa kwa mkono, mwalimu wangu.
hatari.
Miujiza ambao wanafanya kule ni kama ambayo inafanyika tu huku kwengine. Nasikia tunaenda kumsomea mtu rukia, rukia unasomea ati Yasin wal Qur'an hakim, ati ukisomea mtu pepo anatoka. Hakuna kitu kama hiyo. Soma andiko mwalimu wangu.
Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu,
Wanapoambiwa majini, wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, wanasema aje?
husema oh, tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Hakika hao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
Soma.
Na wanapokutana na waliamini husema
Sasa majini wanapokutana na waumini wa kibinadamu, yaani binadamu mwalimu wangu Waislamu wa kawaida, wanapokutana na wao wanasema aje?
sisi tumeamini.
Wanaambia Waislamu wenzao sisi tumeamini, mashallah. Soma.
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Wakiwa peke yao wanasema aje? Sisi tuko pamoja nanyi. Sasa kwa nini ukubali kuchezewa shere? Ndio sababu unaona maandiko yanasema usikubali kudanganywa na manabii wa uongo, maana amejaa duniani mwalimu wangu. 628 kitabu cha Qur'an.
628 inasema na wakumbushe
Sikiliza hapo, wakumbushe.
siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini,
Awaambie nini? Awaambie enyi makundi ya majini.
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu,
Ndio. Unajua Waislamu huwa wanasema kwamba kuna majini wa Kristo na kuna majini wa Waislamu mwalimu wangu. Hiyo hakuna. Maandiko yanasema wote watakusanywa, maana mapepo ni wachafu. Watakusanywa wafanyiwe kitu gani? Soma.
na marafiki wao katika wanadamu watawagombania waseme, Mola wetu, tulimfashana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Waseme we ndio. Alafu
Basi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu,
atasema aje? Moto ndio makazi yenu milele.
mtakaa humo milele
Kwa hivyo inakauka kwamba majini wote wanaelekea wapi mwalimu wangu?
motoni.
Maandiko akasema usije ukakubali kudanganywa. Ndio sababu unaona manabii wa uongo wanapokuja wanakuja na kurusha miujiza, ngurumo za miujiza, wanasema wanaachilia Roho Mtakatifu, wanapaka watu mafuta. Ngoja kidogo mwalimu wangu, hapo kwa mafuta sasa.
Safi.
Hapo kwa mafuta. Watu wanasema wanapaka watu mafuta, si ni kweli mwalimu wangu?
Kabisa
Lakini ya mafuta yanayopakwa ni gani kulingana na maandiko? Maana katika maandiko kuna andiko linapatikana watu wanastahili kupakwa mafuta mwalimu wangu.
kweli.
Lakini ni mafuta gani? Maana manabii wa uongo sasa wanaenda wanaingia supermarket, wanachukua Elianto. Wakichukua Elianto wanaenda wanachukua tuchupa tudogo tudogo hivi, wanamwaga tu mafuta kidogo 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 kidogo, na amenunua Elianto pesa kidogo mwalimu wangu.
Hako kachupa anakuambia katakutolea matatizo yote, shida zote, na unapanda dhabihu. Hawakwambii unanunua, mwalimu wangu, maana ni wakora. Wanakuambia ni commitment. Unaonyesha kwamba unajiweka, unajiunganisha na madhabahu. Unaambiwa kwa kachupa ni shilingi 1000 moja. Sasa amenunua mafuta shilingi 300. Amechukua tu chupa karibu 500, mwalimu wangu, ametuweka. Hiyo ni pesa ngapi kwa 1000 moja?
Hatari nyingi sana
Ndio sababu unaona wewe utazidi kuwa maskini, nabii wako anazidi kuwa tajiri. Hiyo inabaki hivyo. Unaona mtu anatembea na patipati ya blue na red, mwalimu wangu.
kabisa.
Kisa na maana ninapeleka sadaka kwa nabii. Nabii amesema nipeleke. Nisipopeleka nitakuwa na kisirani. Niliona mwingine kwa TV. TV inaitwa Deliverance TV. Wanasema ni wakati wa kufungua miujiza. Ni wakati wa kufungua anga zako. Anga yako imefungwa, lazima niifungue nyota yako. Ukisikia mtu anashirikiana nyota ni mchawi, ni mganga. Nataka nifungue anga yako mwalimu wangu. Nataka nikufungulie. Alafu anasema nimeonyesha watu katika mji wa Eldoret sehemu ya junction, watu 1000 ambao anga yao imefungwa, na ninataka nifungue anga yao. Nimeonyesha imefungwa kabisa. Wasimame na dhabihu ya shilingi 100 moja moja moja. Ukituma 50 hataki, anasema hujakubali. Ukituma 200 anajifanya kwamba hataki mwalimu wangu. Eti Mungu amemwambia lazima shilingi 100 ngapi? Moja. Watu wanapata pesa bwana. Watu wanapata pesa. Mungu anasema hiyo vitu achaneni nazo mwalimu wangu. Hebu soma 5:30 kitabu cha Yeremia kwanza. Unajua watu wamedanganyika, kwa hiyo wanaambiwa ni miujiza, tunafanya kazi. Roho wa Mungu anatawala, anaweka hii. Hakuna vitu kama hiyo. Sikiliza andiko vile inasema.
5:30 Yeremia.
Inasema
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Sawa?
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani alafu watu wangu Mungu anasema watu wangu wanapenda mambo yao hivyo, yaani wadanganya na kubariki. Maliza.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Nanyi, Mungu anauliza nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa sababu manabii wamejaa na wanazidi kutapeli. Mwalimu wangu, wanasema lazima tukupake mafuta.
Naam.
Mafuta haya unayopakwa ni mafuta gani mwalimu wangu? Yohana wa kwanza 2, nipe aya yake 27. Anzia pale.
Inasema hivi 1 John 2:27. Nanyi mafuta yale
Usikilize vizuri mkaaji wa junction. Nanyi mafuta yale
mliyoyapata kwake
mafuta mliyopata kwake.
yanakaa ndani yenu,
Ngoja kidogo. Ati yale mafuta yanakaa wapi?
ndani yenu, ndani yenu
Yanakaa wapi? Lakini sasa hivi wanaenda kuwekea kwa kichwa.
kabisa,
Mtu unapata mama ameenda kwa kanisa huko, amepatiwa mafuta. Mafuta mzee akija, mafuta imepakwa TV, mpaka fridge, mpaka viatu, wallet, chakula imepakwa mafuta. Mafuta gani? Maandiko yanasema hayo mafuta yanakaa ndani yenu,
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
hamna haja ya mtu kuwafundisha. Kwa nini?
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha, mafuta yake yanavyowafundisha
Mafuta yake yanavyowafundisha.
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo,
Kwa hivyo mafuta yanafanya nini mwalimu wangu?
yanatufundisha.
Eliato inafundisha.
Haiwezi, kuna kazi.
Tunaona hapa kuna kazi. Nimesikia kuna mafuta ingine inaitwa sijui kneeling oil. Inatokana na mafuta ya olive, kneeling oil. Ati ukipaka tu hivi kidogo mapepo yanaenda. Kumbe ni mafuta ya nguruwe mwalimu wangu. Mtu anapaka mafuta ya nguruwe anasema pepo ameenda. Hapana, pepo ametulia, akasema hapa si ni nyumbani. Ametulia kabisa. Kwa hiyo maandiko yanasema mafuta yale yanakaa ndani yenu na tena mafuta yale yanawafundisha. Lakini kuna mmoja anasema hapana, mhubiri, mafuta lazima yapakwe, maana lazima yanunuliwe. Sikiliza sasa, Marko 9, Marko 6 mwalimu wangu, anzia yake ni ya 7.
Wacha tusome 20 hapa kwanza.
Maliza.
Hapa 20 inasema, nanyi mmepakwa mafuta
Nanyi mmepakwa mafuta
na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Kwa hivyo mnajua yote, maana mmepakwa mafuta na yeye aliye nini?
Mtakatifu
Mtakatifu. Na mafuta yanasemekana yanakaa ndani yenu. Hii inapakwa huku kwa uso, imetoka wapi? Ya manabii wa uongo wanaotumia roho za chura, mwalimu wangu.
Kabisa.
Marko 6 anzia yake ni ya 7 sasa.
Hapo sasa
Maana anasema lazima watu wapakwe mafuta.
Lazima watu wapakwe mafuta. Soma hiyo.
Ya inasema Mark chapter 6 verse 7. Akawaita wale thenashara,
Yesu akawaita wale thenashara.
akaanza kuwatuma wawili wawili.
Kwamba Yesu aliwaita wale thenashara wale 12, mwalimu wangu, akaanza kuwatuma wangapi wangapi?
Wawili wawili.
Aha.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu,
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
akawakataza wasichukue kitu cha njiani.
Hapo ndio nataka usikie vizuri mwalimu wangu, maana Yesu anawapatia amri na anawatuma wawili wawili, lakini masharti akawakataza wasifanye nini?
Wasichukue kitu cha njiani
Aliwakataza, sikizeni wanafunzi, msichukue kitu chochote cha njiani, alafu ubebe fimbo peke yake, wala mkate usichukue, hata mkoba usibebe, hata pesa pocket money usibebe, ukuwe na nini?
isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za mindoni.
Fimbo peke yake. Yesu anazungumza mwalimu wangu, endelea na andiko.
Lakini wajifunge viatu.
Wajifunge viatu.
Akasema, msivae kanzu mbili.
Akasema aya, unaona hiyo mambo mwalimu wangu, usibebe mfuko, hata pocket money usiwe nayo, ukuwe na fimbo tu. Alafu anasema msibebe kanzu mbili. Alafu
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
ndio sawa, soma.
Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao.
Ndio. Endelea, sawa, endelea.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi.
Wakatoka. Sikiliza hapo sasa, wakatoa pepo wengi. Na ukumbuke mwalimu wangu, hawakubeba mkoba, sawa, hawakubeba pesa, si ni kweli?
Kweli.
Hata mfuko hawana, kanzu mbili hawana, wako na nini? Kiatu kimoja, ile nguo amevaa na fimbo.
Peke yake.
Lakini maandiko yanasema wakafanya nini? Soma.
Wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi.
wakapaka mafuta watu wengi.
Swali tunauliza mwalimu wangu, maana wanafunzi wamepaka mafuta watu wengi, walinunua mafuta kutoka wapi? Wakati waliambiwa wasibebe pesa. Sijui kama tunaelewana mwalimu wangu.
Kabisa.
Hata mfuko wa kubeba waseme kwamba walibeba kutoka nyumbani, hakuna. Hawakubeba mfuko, hawakubeba pesa, lakini walipaka watu nini?
Mafuta.
Mafuta. Walitoa wapi? Manabii wa uongo sasa wanasema hapana, unajua lazima uingie kule upate mafuta ile yameombewa unaweka. Wengine wamegeuza inaitwa living water, mwalimu wangu.
Naam.
Nabii Ezekiel anasema yake inaitwa living water. Yeye hapaki watu mafuta, anachukua maji anaombea, alafu anaenda ananyunyizia kila mahali. Ukinunua anasema hivi, mwalimu wangu, chochote utakachotaka.
Naam.
Ati nini mwalimu wangu?
Chochote utakachotaka.
Chochote utakachotaka, hata kama si chako, nyunyizia tu maji kitakuwa chako. Akasema hata shamba, hata kama si lako, wewe shamba umelitamani na si lako, enda na living water, nyunyizia, hiyo shamba inakuwa yako. Sio ni unyang'anyi mwalimu wangu?
Hatari sana.
Manabii wa uongo ambao wako duniani. Ndio sababu unaona kama watu wangekubali kusoma vitabu, watu wa Mungu hawangeweza kupotoshwa. Lakini watu wa Mungu wanapotoshwa kwa sababu hawataki kusoma Biblia. Ndio sababu unaona manabii wa uongo wamejaa duniani mwalimu wangu. Na unajua manabii wa uongo wanapokuja duniani wana mafundisho yao ambayo ni ajabu sana mwalimu wangu.
Kabisa.
Mafundisho yao ambayo ni ajabu. Hebu sikia kama Yesu vile alivyosema mwalimu wangu. Yohana 14 aya yake ni ya 6. Yesu anatupatia hoja, jambo ambalo la msingi, tena jambo zuri. Yesu anakuambia hivi, wewe ambao unamtegemea. Sikiliza vile Yesu anasema.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu
Mtu
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na yeye ndiye nini mwalimu wangu? Yeye ndiye uzima.
Uzima.
Akasema hivi, mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Anzia aya yake sasa ya kwanza. Maana tushapata njia, njia ni Yesu. Tutafika kwa Baba kupitia kwa Yesu, lakini wengine wote motoni. Soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu anasema, alafu soma.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo, sawa,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ndiyo, ili nanyi. Kwa hiyo Yesu anatuhakikishia mwalimu wangu, tukimfuata uzima milele tutapata. Hiyo ni maneno ya Yesu anazungumza. Lakini manabii wa uongo wanapokuja hawana tumaini, hawajui walipo na wanaelekea. Mfano mwalimu wangu, kuna nabii mmoja alitokea katika sehemu za Uarabuni, anaitwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Yeye anafundisha watu wake aje. Sikiliza, ni Qur'an nasoma. Labda kama kutakuwa na mtu atataka kunihoji, atakuja kuhoji Qur'an. Qur'an naye Muhammad anaposema anasema aje? Nisomee 46 aya yake ni ya ngapi mwalimu wangu? 46 aya yake ni ya 9.
9. Inasema,
46 aya yake ni ya 9 mende, soma.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Muhammad yeye anasema hajui atakavyofanywa yeye.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ina maana kwamba mwalimu wangu, kama ataingizwa motoni hajui, kama atanyongwa hana habari. Anasema hajui atakavyofanywa yeye na hajui utakavyofanywa wewe, wewe ambao unamfuata Muhammad. Muhammad anasema hajui hatima yako. Maliza mwalimu wangu.
Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu.
Sifuati Sasa yaliyofunuliwa kwake ni gani? 1971, hiyo ndio alifunuliwa kwake. Anasema hajui vile atakavyofanywa na hajui vile wengine wanaomfuata watakavyofanywa. Hafuati ila yale yaliyofunuliwa kwake. Yaliyofunuliwa kwake gani?
Wala hakuna yote katika nyinyi.
Sasa Muhammad yeye anazungumza, hakuna yeyote katika nyinyi, yani wale wanaomfuata wafuasi wake,
ila ni mwenye kuifikia jehanamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
ulio. Kwa hivyo yeye anaposema hajui atakavyofanywa mwalimu wangu, na hajui vile wanaomfuata watakavyofanywa, wewe utamfuata kweli? Ndio maana Yesu anakushauri 15:14 kitabu cha Mathayo. Yesu anakupatia wasia mzuri, anakushauri vizuri tu jambo la kufanya ili upate kuangalia. Watu wachane na manabii wa uongo. Manabii wa uongo wametokea hata sasa, kuna bado wanazidi kuibuka mwalimu wangu. Huyu ni nabii alitokea Arabuni na amedanganya ulimwengu mzima. Watu takriban bilioni 2.9 wanamfuata huyu nabii. Soma mwalimu wangu.
Waacheni hao viongozi vipofu
Yesu anakuambia waacheni hao viongozi vipofu, tena ni wa vipofu,
wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
kipofu akimwongoza kipofu mwenzake.
watatumbukia shimoni wote wawili.
Sasa kwa nini ukubali kutumbukia shimoni? Si ukuje umfuate Yesu tu, umwangalie Yesu mwalimu wangu.
Naam.
Kwa nini tumwangalie Yesu? Maana Yesu ndiye aliye na faida. Kwa nini mwalimu wangu?
Naam.
Nisomee 28:18 18 kitabu cha Mathayo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Akawaambia nini? Yesu anasema nimepewa mamlaka yote na wapi?
mbinguni duniani.
Kwa hivyo mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani yako mikononi mwa nani?
Yesu.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani yako mikononi mwa nani?
Yesu.
Lakini Muhammad naye anasema aje? 788 Qur'an.
Anasema hivi,
Yesu amepatiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini Muhammad kuna vitu anasema hapa katika Qur'an. Soma mwalimu.
Sema, sina mamlaka.
Muhammad anasema sina mamlaka. Lakini Yesu anasema amepatiwa mamlaka yote ya wapi?
Mbinguni na duniani.
Na duniani yote amepatiwa mwalimu wangu.
Naam.
Muhammad anasema sina mamlaka. Ya pili, kwa nini tumfuate Yesu? Kwa nini tuelekeze watu kwa Yesu? Ni kwa sababu hii mwalimu wangu.
Naam.
Marko 10:46. Soma hiyo.
Marko 10:46.
Inalingana na Suratul Abasa, nafikiri umenielewa.
Kabisa. Inasema,
kwa nini watu wamfuate Yesu, waachane na huku kwengine, wamwangalie Yesu? Soma.
Wakafika Yeriko.
Sawa.
Hata alipokuwa akipita kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake.
Sawa.
Mkutano mkubwa. Mwana Timayo, Bartimayo mwombaji kipofu.
Ndio. Sawa.
Alikuwa ameketi kando ya njia. Aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi unirehemu.
Akisema,
Wengi wakamkemea ili anyamaze.
Sawa.
Lakini Bartimayo alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Lakini Ukumbuke Bartimayo alikuwa ni kipofu, akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Endelea.
Yesu akasimama akasema, muiteni.
Yesu akasimama akasema,
Wakamuita.
Sawa.
Yule kipofu.
Ndio.
Akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Teremka.
Akatupa vazi lake, akarukaruka akamwendea Yesu.
Alafu Yesu akajibu akamwambia yule Bartimayo kipofu, Anamuuliza Bartimayo, Bartimayo, unataka nikufanyie nini?
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Bartimayo akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Teremka.
Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, Kwa hivyo kipofu amekuja kwa Yesu akiwa kipofu, mwalimu wangu, akarudi nyumbani anafanya nini?
Anaona.
Hiyo ndio sababu tunawaambia watu achaneni na manabii wa uongo wote, muje kwa Yesu. Kipofu akienda kwa Yesu akiwa kipofu, anarudi nyumbani akiona, mwalimu wangu.
Kabisa.
Lakini kipofu akienda kwa manabii wengine wa uongo, anarudi nyumbani akiona?
Hawezi.
Soma Suratul Abasa, Qur'an sura 80 aya yake ni ya kwanza.
Inasema alikunja mtume paji na akageuza uso.
Kwa nini?
Kwa sababu alimjia kipofu.
Hatari sana. Kwa Kwa hiyo kipofu amemkujia Muhammad, Muhammad akafanya nini?
Akakunja uso.
Akakunja uso akakasirika. Kipofu amemwendea Yesu, Yesu akamponya. Hata wewe ukiangalia unastahili kufuata yupi? Mwalimu wangu, Tanbii yake inasemaje?
Labiki. Tanbii. Raha inasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wakubwa wa Makureishi katika kuwalingania dini.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa ima kubwa akitaraji kuwa kisilimu wao na wanyengo wao watafuata, kwa sababu wengi waliwazuilia kwa kuogopa wao wakubwa wao.
Sawa.
Wakati huo akatokea kipofu mmoja,
Akatokea kipofu mmoja
aitwaye Ibn Ummi Maktum, na pasina kujua kwa mtume anashughulika, akampigia kelele, Mtume Mwenyezi Mungu, nifunze na mimi katika likufunza Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa.
Na akamkaria maneno hayo hayo Mtume.
Yaani ina maana alikuwa anarudia maneno hayo. Mtume Muhammad
Kwa kuwa alikuwa na pupa.
Alikuwa na nini?
Pupa.
Alikuwa na nini?
Pupa.
Nabii wa Mungu huyo anadai Ngoja kidogo.
La kusilimu.
Ati ni nabii wa Mungu huyo. Nabii wa Mungu huyo na nabii yote ako na pupa.
Hatari.
Huyu mmoja tu Kwa kuwa alikuwa na pupa ya kufanya nini?
ndio huyo. La kusilimu wale wakubwa. Alimfinyia uso yule kipofu.
Hatari sana, ndio.
Kwa kumharibia kazi yake, wala simsikilize.
Sawa.
Kwa hiyo hapa Kazi yake.
alimharibia nini? Unaona hapa kuna hatari sana mwalimu wangu. Kipofu alirudi nyumbani akiwa kipofu na ameenda kwa nabii. Ndio sababu tunafundisha leo mwalimu wangu, manabii wa uongo watu waachane nao. Unajua ninaposema nabii Muhammad ni nabii, ni kweli ni nabii, siwezi nikakataa ni nabii mwalimu wangu, lakini si nabii wa kweli, maana hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Nipe Qur'ani sura ya 4 aya 79.
Inasema
Ni nabii kama Kanyari. Kanyari ametumwa na Mungu gani?
Kanyari
Hata wewe si nabii. Ni Mungu gani amemtuma?
Hatujui, labda wafuasi wao waulize watetee hapo.
Soma sasa.
4 ngapi?
4:79 Qur'an.
Inasema wema uliokufikia.
Alafu nakaribisha maswali. Yeyote aliye na swali mwalimu wangu, kwa topic ya siku ya leo, aliye na swali andika swali lako, ama unakuja kuuliza moja kwa moja hapa. Tunaangalia kiti kiko hapo tena ni vingi tu.
Wasingojee giza.
Wasingojee giza. Soma andiko.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Soma.
Mwenyewe umefanya mambo yakakufika hayo.
hata Soma.
Nasi kwa watu.
tumekupeleka Ushike lugha hiyo vizuri. Nafikiri kuna marafiki zangu wananisikiliza mwalimu wangu. Andiko nasema nasi tumekupeleka kwa watu Kwa hivyo kuna watu wanaitwa nasi hapa.
kwa watu kuwa mtume.
Wanampeleka Muhammad kwa watu kuwa nani?
Mtume.
Maliza andiko.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo swali tunauliza viwanjani leo mwalimu wangu.
Naam.
Tukisema kwamba Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunadanganya. Kwa nini? Qur'ani inasema kuna kikundi fulani wanaojiita nasi. Hawa nasi ndio wamemtuma Muhammad kwa watu kuwa nani?
Mtume.
Wakati Mwenyezi Mungu ni nani?
Shahidi.
Swali, hawa nasi, nafikiri kuna mashehe wananisikiliza. Hawa nasi, maulama wanasikiliza. Hawa nasi wanaomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume, wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni kina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani mwalimu wangu. Nafikiri hiyo swali liko sawa.
Limekauka.
Hawa nasi, soma 21:107 Sura Al-Anbiya Inarudia tu hiyo hiyo nasi.
21:107. Nasi hatukukutuma, hatukukupeleka ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
ndio Wama arsalnaka Sasa hawa nasi ambao anamtuma Muhammad kwa watu awe mtume ni kina nani?
illa rahmatan lil alamin.
Ndio sababu tunasema huyu haja qualify kuwa nabii wa Mungu. Ni nabii ndio, lakini si wa Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tukasema si nabii, ni nabii, lakini si wa nani mwalimu wangu?
Wa Mungu.
Si wa Mungu. Nabii wa Mungu anajulikana kulingana na maandiko. Rudia tena 8:20 kitabu cha Isaya.
Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
Watu wa Mungu waende kwa sheria na ushuhuda.
Na ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili,
ikiwa kuna nabii yeyote atazuka ambaye atasema kinyume na neno hili ambayo ni Biblia, bila shaka kwa hao Ndio sababu mwalimu wangu Muhammad kuna kitu alitambua, lakini akaacha Waislamu wanaomfuata kwa sasa kwenye mataa.
bila shaka kwa hao, hapana asubuhi.
Alitambua kitu gani? Alitambua mwalimu wangu kuweka maisha yake kwa Yesu ni jambo la busara. Na ndio tunaambia hata watu hapa junction siku ya leo, maisha yako yakabidhi Yesu Kristo. Muhammad katambua hilo mwalimu wangu.
Naam.
Akafanya hivyo, lakini Waislamu wa sasa wamekataa. Sikiliza Qur'an vile inasema, Noble Qur'an mwalimu wangu.
Iko nayo hapo.
3:55.
Kipengele muhimu.
Kipengele muhimu, hadithi tena swafi sana sahihi.
Inaitwa Bukhari. Kwa shekhe anayesikiliza anaandika.
Kabisa.
Akiwa na swali mwalimu anakuja.
Mtu akiwa na swali anakuja tu aulize swali lake.
Usiumie tu pembeni huko.
Sije ukasema ukishaenda nyumbani ukasema ningekuwa na swali ningepatia yule jamaa andiko moja. Tufundishane tu, tuelimishane. Soma andiko.
Lugha ya mayai inasema, narrated Abu Huraira.
Narrated Abu Huraira. Na ukisikia Abu Huraira akitajwa mahali popote, huyu ndiyo bingwa ambaye amepokea hadithi nyingi mwalimu wangu katika Uislamu.
Safi.
So ukisikia Abu Huraira amezungumza jambo, hakuna Muislamu hata mmoja anastahili kukataa, maana huyo ndio bingwa. Narrated Abu Huraira, soma.
Allah's messenger said,
Allah's messenger said, ambaye ni Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akasema aje?
by him,
By him, Muhammad anasema by him
in whose hand my soul is,
in whose hand my soul is. Nani huyo?
Surely Isa, Jesus.
Kwa hiyo Muhammad anasema maisha yake ameweka mikononi mwa nani?
Mwa Yesu.
Lakini Waislamu wa sasa hawataki kuweka maisha yao mikononi mwa nani?
Isa.
Sasa wewe utakuwa namna gani? Unajua, rudia tena kitabu mwalimu wangu wa Korintho wa pili 6 yake ni ya pili.
Ngapi?
Unajua ni lazima uweke maisha yako kwa Yesu. Kama hutaweka maisha yako kwa Yesu, wewe ujipange mahali unaelekea. Watu wanasema tunaelekea Firdaus. Gani Firdaus gani? Firdaus bila Yesu hakuna Firdaus hapo mwalimu wangu. Si hata Qur'ani inasema.
Jannatul Firdaus.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, wama alaina
Ila rahmatan lil alamin.
Tumefikisha. Kwa maana asema
Wama alaina ila albalaghul mubin mwalimu wangu.
mubin, ndio hiyo.
Samahani sana.
Ile nyingine ni wakul jaa alhaq, ndio hiyo inasema, kwa maana asema wakati ulikubalika na nalikusikia,
Anasema aje? Wakati uliokubalika nalikusikia.
siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati ulikubalika ndio sasa,
Ndio. Kwa hivyo wakati uliokubalika ni lini?
saa hii. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Tazama ni lini? Kwa hivyo ukisikia sauti hii, siku ya wokovu ni sasa, si kesho na si mwaka ujao. Weka maisha yako kwa Yesu. Muhammad tumeona ameweka maisha yake kwa Yesu. Wewe sijui unakawia nini? Unasubiri nini mwalimu wangu? Sijajua 2:37 ni 2 ama 3 Matendo.
2:37.
Sijajua unakawilia nini?
22 eh? Ama 22:16.
Matendo ya Mitume.
Matendo tu pia. Inasema hivi 22:16, ziko nyingi tu.
Naam. 2:37 nafikiri.
2:37 ni nzuri eh? Awacha tusome 2:37.
Kuna kitu ambacho kiko pale kizuri sana.
Kipengele muhimu. Matendo 2:37.
Yeyote aliye na swali, nafikiri imefika muda wa maswali. Mwenyekiti, nataka nikukaribishe ili upate kukaribisha maswali kama yapo tuweze kuiangalia. Unaweza ukaandika ama ukaja kuuliza moja kwa moja. Soma mwalimu.
Waliposikia haya
Waliposikia haya kama haya ambayo tumeyanena leo mwalimu wangu,
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine.
tutende nini ndugu zetu?
Kwa hivyo waliposikia wakaulizana, tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni
Petro akawaambia tubuni. Hata mimi nakwambia jioni ya leo, tubu mkabatizwe.
mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo unaposikia sauti hii, kitu cha busara ambacho unastahili kufanya ni kutubu, na ukisha tubu mwalimu wangu, unapokea nini? Ubatizo. Ubatizo wa maji mengi, unafanyika kiumbe kipya. Maana ukibatizwa, maandiko yanasema utaokoka mwalimu wangu. Na je, Qur'ani inakubali wanafaa kuokoka? 2:21 Qur'ani.
Inasema, enyi watu, mwabuduni yule aliyekuumbeni na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Sawa? Ili sasa utaokokaje? Maana Qur'ani imesema uokoke. Utaokokaje? Marko 16 aya yake ni ya 15. Utaokokaje?
Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Alafu nikukaribishe mwenyekiti. Sawa. Soma.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa.
ataokoka.
Kwa hivyo ndio uokoke mwalimu wangu, sharti ni uamini, alafu fanya nini? Ubatizwe. Ndio utakuwa umefanya nini? Umeokoka. Qur'ani imesema watu waokoke. Leo tulikuwa tunaangalia somo nzuri, manabii wa uongo, na tumeona amejaa duniani. Watu wa Mungu ni waachana na manabii wa uongo, waje kwa Yesu, Yesu awaongoze ili wakuwe na subira ya watakatifu. Andiko langu la mwisho napoketi nikaribisha mwalimu wangu 14:12, kitabu ni cha Ufunuo.
14:12, kitabu ni cha Revelation.
Inasema
Hapa ndipo penye subira watakatifu,
hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hao washikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
na nini? Kwa hivyo ukitaka salama, Ni ukubali kuwa na imani ya Yesu. Ukitaka salama, kuwa na imani ya Yesu, ufanyike kiumbe kipya na mambo yako yatakuwa yako sawa na yatakuwa yako salama kabisa. Mwalimu mwenyekiti, naomba tukaribishe kipindi cha maswali. Karibu sana.
Asante.